Wengine. Baba yetu, tunakushukuru kwa neema yako. Asante kwa kibali na siku ya leo ambayo Bwana umetusaidia watoto wako. Tuna kila sababu ya kukushukuru wewe, tuna kila sababu ya kukutukuza kwa yale yote mazuri ambayo umetutendea. Asubuhi ya leo tumejifunza kwamba tunatakiwa kuwa ni watu wenye kuwafadhili wengine, maana tunapowafadhili na kuwakaribisha wengine
Wala ya uwezo wa kifedha inayoweza kutatua matatizo uliyonayo, mambo uliyopitia. Hapana, mambo uliyopitia, mwambie Roho Bwana leo, leo, mwambie Roho Bwana, mwambie Roho Bwana, hapana, hapana, mwambie Roho Bwana, mwambie leo nijaze, leo geuza mambo, mwambie Roho Bwana asubuhi ya leo, pindua, fanya mapinduzi, mwambie Roho Bwana, rika pasapoya parata riko seteraba yabo ribo seta. Mwambie Bwana tunahitaji utuamshe tena. Mwambie Bwana tuamshe. Mwambie Bwana haja yetu asubuhi ya leo, haja yetu kwa kanisa la GCC ni uamsho. Tunataka uamsho, tunamtaka Bwana, tunamtaka Bwana, tunamtaka Roho Bwana. Rabo sapaya taraba ribo satarabo ribo rikayaba. Maisha ya michanganyo yametuchosha, maisha ya michanganyo. Mwambie Roho Bwana, maisha ya michanganyo yamenichosha, yametuchosha. Sasa tunahitaji maisha ya kujitenga, maisha ya kujitenga na dunia, maisha ya utakatifu. Ribo sakayaba ribo seteraya. Roho Bwana shuka, Roho Bwana shuka, anza kuoperate. Roho Bwana shuka, Roho Bwana shuka, Roho Bwana shuka. Vilio vya watu hawa ni vikubwa. Roho Bwana shuka. Ribosa.
Ribo sapa ya tarabobosa ribo saita rasapa ya kabo. Bwana, naachilia neema na nguvu yako juu ya kijana huyu. Ribo shakarababobo ribo sente na mama moya abarabosaya. Bwana kutengeneze njia, Bwana nyoshe, Bwana nyoshe hatua zako, Bwana kuonyeshe mahali pa kupita, mahali pa kupita. Bwana kurudishe kwenye njia na kukuonyesha mahali pa kupita, akufikishe kwenye mafanikio aliyoyakusudia katika maisha yako kwa jina la Yesu. Baba, naachilia neema yako kwa familia za watoto hawa, naachilia neema yako kwa familia ya watoto hawa. Ewe Jehova, neema yako ikawe juu yao, neema yako ikawe juu yao, rehema zako Bwana zikaambatane na maisha yao katika jina la Yesu. Ribo Mwana wa Mungu aliye hai. Asante Yesu. Asante Yesu. Usilie tena. Usilie tena. Usilie tena. Usilie tena. Asante Roho Mtakatifu kwa kuyafungua maisha ya mwanamke huyu. Asante kwa kuwa vifungo vilivyokuwa vimemfunga havitamrudia tena. Bwana, utamwonyesha njia na kutukuza kwa jina la Yesu. Ni kama aina ya mtu Mungu anayemtumia. Lakini kama unaandika kichwa cha ujumbe, andika mtu Mungu anayemtumia. The man God uses. The man God uses. Mtu Mungu anayemtumia. Aina ya mtu Mungu anayemtumia. Na kwa utangulizi kidogo niseme tu kwamba kuna maneno ambayo Aristotle aliwahi kuyasema. Akasema, the root of education is what? The root of education is, nisaidieni basi katibu. Katibu, nisaidie. Wanafunzi nisaidieni. The root of educations are bitter. Ni matamu. Matunda yake ni matamu kwa sababu yatakupa maarifa, yatakupa ajira, yatakupa mafanikio, yatakusaidia kwa maisha yako yote. Na hichi ninachokizungumza kwa wale ambao wana elimu na wamepata, labda wako maofisini, wanaweza wakakubaliana na mimi zaidi kwamba upo kwenye hiyo ofisi kwa sababu ya elimu ulionayo, hata kama sio taaluma uliyosomea, lakini umejikuta kwamba walikuwa wanatafuta watu wenye degree ya kitu ya inayofanania fanania au masters au diploma. Kwa hiyo uko pale kwa sababu ya ule msingi wa elimu uliopitia au ule mzizi, ile mizizi uliokuwa unakula wakati ukiwa shuleni. Sasa kadhalika nilijaribu kufikiria hilo, lilikuja ni wazo tu lilikuja na nikatafuta maneno, nilikuwa najaribu kuyafananisha na wokovu. Mizizi ya wokovu kwa kweli ni michungu. Mizizi ya wokovu ni michungu. Jinsi ambavyo mtu atakavyo struggle kuishi maisha matakatifu, jinsi ambavyo mtu atakavyopambana kuishi maisha yanayomvutia Mungu, kuishi maisha ya kujitenga na dhambi, kuishi maisha ya namna fulani ambayo yanaendana na kile anachokitarajia. Lakini matunda yake, matunda ya wokovu utayatumia milele. Matunda ya wokovu hutayatumia, hutayafaidi tu hapa duniani, lakini faida Matunda ya kujitahidi katika maeneo hayo, maana yake ni kwamba unakuja kuambulia umilele, utukufu usioweza kuneneka, ambao uliteseka kwa muda mfupi kama vile ambavyo ulivyoteseka darasani, aidha kwa miaka 7, miaka 7, miaka 4, miaka 2, miaka 3, labda miaka 10 na kitu, lakini unakuja kufaidi kwa muda wa miaka, unakuja kula faida yake kwa miaka kama 50. Lakini wokovu ni baada ya kufanikiwa, baada ya kumaliza, baada ya kuutunza au baada ya kuishi maisha ya wokovu na mapambano na kupitia mapambano ambayo unayoyapitia, ndipo ambapo unaweza ukaona faida. Ingawaje mwanzoni wakati unapoyaishi hayo maisha unaweza ukastruggle sana, na hivyo ndivyo ilivyo. Kwa hiyo natamani nikutie moyo kwa maneno hayo kwamba ni kweli wokovu ndivyo ulivyo, lakini lazima tujue kwamba matokeo yake, matunda yake ni ya utakula milele. Wewe pambana tu, wewe pambana tu, wewe pambana, pambana, jitahidi. Hivi unasinzia, unajikuta wakati mwingine umesinzia katika neema ya wokovu, unajikuta umesinzia, lakini baadaye unashtuka. Hata kama vile ambavyo mwanafunzi anapokuwa wakati mwingine yuko anasoma, na hata Biblia inaposema, unaona unapofuatilia kile kisa cha Petro na Yohana walipokamatwa na wale viongozi wa dini wakawaadhibu. Baada ya kuwaadhibu wakasema ya kwamba hawa watu kwanza hawana elimu, hawajasoma hawa jamaa. Tunajua kwamba hawa ni watu ambao wanavuaga tu samaki, walikuwa wavuvi wa samaki, hawana elimu yoyote. Ni kweli inawezekana wamefundishwa Torati, wamefundishwa Torati kwa maana vitabu vitano vile vya Musa vya sheria, wamefundishwa na wanavijua, lakini hawana elimu. Hawana elimu kama sisi ambao ni maprofesa, sisi ambao ni mafarisayo, sisi ambao ni makuhani. Hawana elimu tulionayo. Elimu ya theolojia tulionayo ni kubwa kuliko wao, lakini Biblia inasema kwamba walipowatazama wakaona ya kwamba kwanza hawana elimu. Lakini jambo moja ambalo liliwapa kutafakari, Biblia inasema wakatambua ya kwamba walikuwa pamoja na Yesu. Maanake ni kwamba ile mbegu ya Yesu, walizaliwa kwa mbegu isiyoharibika, walizaliwa kwa mbegu ambayo haiwezekaniki tena, kama walivyomshindwa Bwana wao, na kwa kuwa wao ni asili ya Yesu hawakuwaweza. Biblia inasema wakawakamata, wakawachapa viboko, alafu wakawaambia msiseme tena kwa jina hili. Biblia inasema wale jamaa wakatoka wakasema, hawa wajinga kweli hao, yaani tuwatii nyinyi kuliko huyu ambaye tunamhakikisha tunajua tuliye naye, hatuwezi. Wakaenda wakasimama hekaluni, wakaanza kufundisha. Wale makuhani wakawa wanapita, wakasema ngoja tukaangalie, kwa kuwa tumewatishia kama watakuwa wametusikiliza. Walipokwenda wakakuta wako hekaluni wanafundisha, wakaenda wakapeleka taarifa, wale jamaa tuliowachapa wala hawasikii, viboko vyenu sio kitu chochote. Walijaribu kuwazima, hawakuwaweza. Kwa nini? Kwa sababu aliyekuwa anaishi ndani ya Petro na Yohana na mitume hakuwa tena Petro yule ambaye ni kabla ya Yesu kufa au kabla ya Roho Mtakatifu, lakini alikuwa ni Petro aliyebadilishwa, alikuwa ni Petro aliyegeuzwa, alikuwa ni Petro ambaye hawezekaniki tena, hawezi kunyamazishwa tena kwa sababu amegeuzwa. Maana yake Biblia inaonyesha kwamba Petro na Yohana baada ya kubatizwa na kujazwa Roho Mtakatifu, tayari ilithibitika kwamba wamekufa pamoja na Kristo na kufufuka pamoja na Kristo, lakini sio wao tena wanaishi, sio wao tena walikuwa wanaishi. Ndio maana walipofika Antiokia wakasema, jamani, wale watu waliopindua ulimwengu huku nako wamefika. Hao watu hawakuishia Antiokia. Baadaye tunaona jinsi ambavyo kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 8 tunaona jinsi ambavyo walikuwa wamefika mahali kanisa likaingia kwenye mateso na wakawa wanateswa, na Paulo pia akawa anakamata watu anawaua, lakini Biblia inasema wakatawanyika. Biblia inasema kila mahali walipokimbilia, kwa kuwa wao ilikuwa ni maiti zinazotembea, Kila mahali walipozalisha, walipofika wakazaa ngano. Kila Biblia inasema kwamba kwa sababu hiyo ukawa kama vile moto ukasambaa Mashariki ya Kati, kwa sababu kila mahali walipokimbilia hawakuweza kunyamaza, hawakuweza kufungwa midomo. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa ni watu ambao wamekufa na kufufuka. Ilikuwa ni chembe ya ngano ambayo imezikwa na ikafufuka ikazaa nyingi. Kwa hiyo kila mahali inakofika inazaa, kila mahali inakopandwa inazaa. Watu mitume wote, historia inaonyesha jinsi ambavyo wengine walipelekwa India, wengine wakapelekwa wapi, kila mahali hiyo ngano, Roho Mtakatifu akaichukua hiyo ngano akaitupa kila mahali, akaitupa duniani pote, na kila mahali alikoitupa tunaona matokeo yake, ilizaa ngano. Lakini je, nikuulize swali asubuhi ya leo, maisha yako yamezaa ngano? Je, maisha yako umekufa na kufufuka pamoja na Kristo ili tuweze kuyaona matokeo yanayotakiwa? Basi kwa kuwa Roho Mtakatifu anasema na sisi kila mmoja wetu, kwa kuwa kipindi hiki tunautafuta uamsho, basi kwa kweli kila mmoja wetu aone jukumu la kujichunguza, alafu unajisalimisha tu kwa Roho Mtakatifu. Mwambie Roho Mtakatifu, kwanza unaniona nimechoka, sifai kwanza. Yaani kwa kweli sijui kitu kilichokusababisha ukanichagua. Unajua kuna wakati mimi nakwendaga kwenye maombi, nazungumza, naongea na Mungu, naongea na Roho Mtakatifu kama mtu anaongea na rafiki yake. Kwa sababu nikijiangalia sielewi ni kitu gani. Kwa hiyo unapofika pale unamwambia kwanza sijui hata ilikuwa kuwaje, sielewi. Alafu sielewi imekuwa kuwaje mpaka unanisaidia kwa kiwango hichi nizidi kukujua na kuwa na shauku ya kuambatana na wewe. Sielewi. Lakini sasa wewe unaniona, angalia kuna vitu, angalia kuna hivi tabia 1, 2, 3. Hebu viguse. Mimi nakutia moyo, nenda kwa Roho Mtakatifu. Kama kuna vitabia, tabia ambavyo vimesalia ambavyo kila unapotaka kufa, kila unapotaka kufa unakufa kwa sekunde 3, dakika 10, masaa 3, unashtuka, alafu unakufa tena, unafufuka. Haitakiwi. Tunapaswa kufa, tukifa tumekufa, kwamba nimesulubiwa pamoja na Kristo. Utu wa kale usipoanguka chini na kufa, hakuna tunda la kiroho linaloweza kuzaliwa. Mkristo anaweza kubaki hali ile ile ya zamani. Ndio maana mtu anaweza kusumbuliwa na tabia fulani na zikamshinda. Mtu utu wa kale mpaka utu wa kale ufe. Ni muhimu ujue kwamba sisi sote husumbuliwa na tabia fulani. Sisi sote husumbuliwa na tabia fulani, lakini hazitushindi. Unaweza ukawa unasumbuliwa na tabia fulani, lakini haikushindi kwa sababu unajua mahali pa kuipeleka na kuisulubisha. Unakwenda kwa Roho Mtakatifu, alafu unamwomba Roho Mtakatifu aisulubishe hiyo tabia, hiyo hali, huo mwenendo au hivyo vitu vilivyosalia. Kugeuzwa ili kutumiwa. Kugeuzwa ili kutumiwa. Naomba niende haraka kwa vipengele hivi. Kugeuzwa ili kutumiwa. Roho Mtakatifu, nisikilize kwa makini. Roho Mtakatifu anapomjia mtu na kumjaa, kazi yake ya kwanza anachofanya ni kumzika yule mtu wa kale na kumfunua mtu halisi wa ndani. Hiyo ndio kitu anachofanya, anamzika. Alipokuja ile siku, aliposhuka siku ya Pentekoste, wakati alipokuwa na operate, aliposhuka, jambo la kwanza alilolifanya ni kumtoa yule Petro wa zamani, Yohana wa zamani na Andrea wa zamani, ni kumuondoa kwanza, alafu akaweka, akamuuisha. Roho Mtakatifu akamuuisha Petro yule ambaye anatakiwa kuishi, akamuuisha Yohana yule anayetakiwa kuishi, yule ambaye alikuwa yule asiyeonekana. Baada ya kuwauisha, tunaona ujasiri ghafla ghafla. Petro yule ambaye alimkana Yesu mara tatu, leo mara baada ya dakika chache tu Simama. Petro yule ambaye alikuwa anajifungia ndani, mara tayari anasimama, anawaambia ninyi wanaume wa Yerusalemu, ninyi mmefanya hivi na hivi na hivi na hivi. Haogopi tena, hakimbii tena. Lakini tunamwona Stefano akiwa ni shemasi tu, ni mshirika wa kawaida, ni shemasi wala sio mtume, lakini anawaambia, anawakazia macho viongozi wa Kiyahudi, watu ambao wametahiriwa, alafu anawaambia ninyi msiotahiriwa mioyo. Lilikuwa ni tusi zito kwa Wayahudi. Lilikuwa ni tusi zito kwa Wayahudi kuambia ninyi wanaume msiotahiriwa mioyo. Angalia jinsi ambavyo ukiangalia wale jamaa, hasira ikawaka, shetani akawajaa, wakayachukua mawe wakaanza kumpiga. Wakati wanampiga yule Stefano wa ndani, wakati mwili wa Stefano unapigwa, yule Stefano wa ndani yuko kwenye ulimwengu mwingine, anaona mbingu zimefunguka, alafu anamwona mwana wa Adamu ameketi kwenye kiti cha enzi, anamwambia njoo. Alafu wakati anapomwangalia anamwambia Baba, usiwahesabie dhambi watu hawa, kwa sababu hawajui wanalolitenda. Huyo ni mtu ambaye alikuwa amekufa. Samueli wa kwanza sura ya 10 mstari wa 9, 6, 9 na 11. Naomba nisome kama ilivyoandikwa. Biblia inasema hivi, mstari wa 6: na Roho ya Bwana itakujilia kwa nguvu, na Roho ya Bwana itakujilia kwa nguvu. Hivi tunaviona vilivyotokea pale siku ya Pentekoste. Nawe utatabiri pamoja nao, nawe utageuzwa kuwa mtu mwingine. Utageuzwa. Manake Sauli wa ndani atatoka ndani na kuonyesha ujasiri alionao. Kwa hiyo anamwambia Roho wa Mungu anapokuja, kila anachokifanya ni kutugeuza. Anamzika yule mtu wa nje, utu wa kale, alafu anamsaidia yule mtu wa ndani aweze kuishi na kutawala. Ndio maana sasa kuanzia hapo tunakuwa na uwezo na ujasiri wa kuishi maisha matakatifu, wa kuikataa dhambi na kukataa maovu na kutafuta kwa bidii kuishi maisha matakatifu. Yaani tunatafuta kwa bidii zote kuishi maisha matakatifu. Hata pale vinapotokea vikwazo bado tunapambana ili tuweze kuishi maisha matakatifu. Mstari wa 9. Ikawa alipogeuka kumwacha Samueli, Mungu akambadilisha moyo, nazo ishara zile zote zikatukia siku ile ile. Mstari wa 11. Ikawa wote waliomjua Sauli, sikiliza mageuzi yaliyotokea, yale yale yaliyotokea Yerusalemu. Ikawa wote waliomjua zamani waliposikia, walipoliona jambo hilo kwamba tazama huyo anatabiri pamoja na manabii, ndipo watu wakasemezana, ni nini hilo lililompata mwana wa Kishi? Je, Sauli pia yumo miongoni mwa manabii? Hii inaonyesha jinsi ambavyo Roho Mtakatifu anapoingia katika maisha ya mtu alafu akapewa maisha hayo, namna anavyoweza kumgeuza mtu na akampeleka mbele ya watu wakamshangaa. Lakini nataka tujiulize kwa ujumla katika swali hilo. Je, uko mitaani, uko ofisini, mahali popote ambapo maisha yako yalitumia muda mrefu, kuna mtu yeyote ambaye anayetamani maisha yako? Kama hakuna, maanake wewe maisha yako yamekuwa ni failure. Lazima yanahitaji kuuishwa, yanahitaji kuuishwa. Kwa nini ukae mahali kama Mkristo watu wasiyatamani maisha yako, watu wasiseme, watu wasikuseme, wakikaa pembeni wanasema lakini kale kabinti aseme kalokole, nimekajaribu nimeshindwa, nimejaribu, nimejaribu kumpata fedha, lakini nimeshindwa. Kale Maisha yako yanaweza yakazungumza hilo? Wewe kama baba, maisha yako yanaweza yakasema nini kule mtaani? Wewe kama mama, maisha yako yanaweza yakasema nini? Au ni mtu wa pripri? Ni mtu wa kuwasema tu wenzako mpaka unawasema mpaka unawasema, unakwenda kuwasema. Kuna Wakristo ambao leo wanakwenda kuwasema Wakristo wenzao kwa wapagani, watu ambao hawamwamini Kristo, lakini unashangaa kwamba wanamsema kwa sababu ni jirani yake, yuko kwenye mtaa wake, wanamsema, na unasema unaenda kukaa naye, unaenda naye mbinguni. Badala ya kumfunika wewe umekuwa unamfunua. Badala ya kumtetea na kwenda kumwambia ase fulani, unajua badilisha maisha yako, watu wanakusema vibaya, lakini wewe badala yake na wewe unajazia, unasema ase ni yani afai. Nasema sisi ni barua inayosomwa na watu, iliyoandikwa na Roho, inayosomwa na watu. Lakini Yesu akasema ninyi ni nuru ya ulimwengu. Je, maisha yako ni nuru pale ofisini? Je, kuna nyakati ambazo ikifika saa ya lunch unaweza ukaingia kama Danieli, ukaingia mahali ukamtafuta Mungu kwa ajili ya jambo fulani, kwa ajili ya ofisi yako, kwa ajili ya kuombea wengine, mpaka waseme ase, wafanyakazi wenzako waseme ase, yule mama ni muombaji, yule baba ni muombaji, yani anampenda Mungu. Yani sisi wenzako wakati tunatoka kwenda kula, eti yeye anaingia kuomba. Je, una maisha ni sifa gani? Au wewe ni pripri mpaka kuanzia asubuhi ukiingia ofisini, wala huna neno jema la kimungu, la kiroho, huwezi kutoa neno, huwezi kuonyesha kwamba umeokoka. Wewe unashirikiana tu na yale yanayozungumzwa pale ofisini, huna mada yoyote unayoweza kuitoa ya kuwasaidia wale watu wamjue Mungu, lakini wewe ni kuchangia tu mada zao. Naomba nikwambie kwamba Mungu anatamani, Roho Mtakatifu anatamani maisha yako yawe ngano, maisha yako yawe kama ngano, yawe kama chembe ya ngano pale alipooteshwa ofisini, pale kwenye jamii alipooteshwa, pale kwa watu unaoshirikiana nao, kama ni uko kwenye chama na wewe ni kiongozi, basi watu wanayasemaje maisha yako? Watu au na wewe unaishi kama wao pale ofisini, na wewe unaishi kama wao, unakula kama wao, unavaa kama wao, unasema kama wao. Hapana, lazima ujue kwamba wewe ni mwana wa Mungu na Mungu amekuweka pale akitamani ya kwamba maisha yako yaweze kutoa nuru, useme kwamba jamani, huyu aliyeko hapa ni Yesu. Angalieni utakatifu alionao, angalieni uaminifu alionao, angalieni upendo alionao, angalieni uvumilivu alionao. Yaani Mungu, hiyo ndio maana ya nuru, kwamba Yesu alikuwaje. Hayo ni maisha. Lakini wakati huu niseme kwamba kwa kweli tunahitaji uamsho, tunahitaji kanisa la watu ambao wamejikana, tunawahitaji wachungaji ambao kweli wamejitoa, wamejidhabihu. Hata na mimi bado ninahitaji neema na bado natafuta, ninatamani maisha ya viwango fulani. Kuna maisha ninayoyatafuta, na wewe tafuta maisha kwa viwango vyako, tafuta kumwona Mungu. Hebu simama kwa miguu yako, simama mbele za Bwana. Ndugu zangu wapendwa, Roho Mtakatifu anatupenda. Roho Mtakatifu anatutamani. Roho Mtakatifu ana shauku na sisi katika wakati huu. Anatafuta nyumba ya mtu mmoja. Anamtafuta mwanamke na mwanaume atakayesababisha uamsho katika mji wa Monduli, atakayesababisha uamsho katika jamii yake anayoishi, atakayeleta mapinduzi. Mungu anamtafuta mtu mmoja, anakutafuta. Inawezekana mtu huyo ni wewe. Unaweza kuamua leo, unaweza kufanya maamuzi leo. Acha maisha. Wakati mwingine tunaishi na Wakristo ambao yani akiguswa tu, yani akiguswa, kuna maua fulani ambayo ni very sensitive, sijui yanaitwaje. Wangapi wanayafahamu? Ambayo ukiagusa tu hii inanyong'onyea. Wangapi wanayafahamu? Wachache. Kuna maua fulani ambayo yani yenyewe ukigusa tu hivi nashangaa lina nyong'onyea. Tunao Wakristo wa namna hiyo, yani hataki kuguswa mpaka watu wanaogopa kuongea na wewe.
Yaani wewe ukiguswa tu kidogo, hivi nani aliyekuita? Nani aliyekuita? Nani aliyekuleta hapa GCC? Nani aliyekuokoa? Unaishi wokovu kwa ajili ya nani? Umeokoka kwa ajili ya nani? Au unataka kuishi wokovu kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya mchungaji? Sina, nimeshasema sina mimi wa kupeleka, mimi mwenyewe na struggle. Nisije nikawahubiria wengine nikawa mtu wa kukataliwa. Mimi mwenyewe napambana kama vile ambavyo na wewe unavyopambana. Yale unayopambana nayo viwango vyako ni tofauti na yale unayopambana nayo viwango vyangu. Lakini nakutia moyo, usiwe mtu ambaye ukiguswa tu kidogo hivi wewe ni mtu wa kuzira. Usiwe mtu wa namna hiyo. Utafika mahali, kwa sababu ukiwa mtu wa kuzirazira mwisho wake hasara ni ya kwako, wala sio yale aliyekukanyaga. Naomba amua kuishi maisha ya viwango vinavyotakiwa. Amua kuishi maisha ambayo Mungu anayoyakubali. Amua kuishi utakatifu bila kuangalia nani yuko na mimi, bila kuangalia jirani yangu anaishije. Usiigize maisha ya wokovu wa mtu. Yesu Kristo ndiye kielelezo. Mchungaji George sio kielelezo chako, askofu wangu sio kielelezo changu, wala askofu mkuu, wala mimi sitamwangalia askofu mkuu kwamba amefanya hivi na mimi nifanye, wala sitamwangalia askofu wa jimbo amefanya hivi na mimi nifanye, wala sitamwangalia mwangalizi amefanya hivi na wao sio kielelezo changu. Yupo aliyeniita ambaye ninatakiwa, yeye ndio kielelezo, yeye ndio kielelezo changu. Aliishije, natakiwa kuishi hivyo. Kwa hiyo naomba usiigize wokovu wa mtu kwamba hapana. Lazima ujue kwamba mfano wetu ni mmoja tu, wanadamu wote. Usiombe kufanana na Elia. Elia alikuwa na mapungufu yake. Usiombe kufanana na Ibrahimu. Ibrahimu alikuwa na mapungufu yake. Usiombe kufanana na Yusufu. Yusufu alikuwa na mapungufu yake. Usiombe kufanana na Paulo. Paulo alikuwa na mapungufu yake. Usiombe kufanana na Petro. Petro alikuwa na mapungufu yake. Omba kufanana na Yesu peke yake. Sasa naomba, tunatamani nikutie moyo. Hebu tuamke ndugu zangu wapendwa, tumtafute Bwana usiku na mchana. Tunatamani, tunayo maombi ya asubuhi saa 12 mpaka saa 1. Njoo kama pale nyumbani unaona kwamba huwezi kuomba, njoo alfajiri hiyo saa 12 ambayo tayari kunakuwa kumepambazuka. Njoo umtafute Mungu pamoja na wenzako, hiyo itakutia moyo. Kwa hiyo njoo saa 12, lakini bado unaweza ukaja mwenyewe mchana, unaweza ukaja mwenyewe jioni. Tunatamani kuona watu waombaji. Tunatamani kuona watu ambao ni waombaji, ambao kwa sasa tunasema uamsho ndilo hitaji letu kuu.